Nirudi hapa tena, nilikuwa hapa mwaka uliopita. Nilikuwa najaribu kukumbuka, ilikuwa tarehe 12, ilikuwa Jamhuri Day, siku ambayo tulikuwa na mkesha wa sifa. Alafu sijui kama hiyo Jumapili nilihubiri hapa ama nilienda, sijui. Oh, nakumbuka. Na hiyo ujumbe na nimeikumbuka ya na sisi zote tulikuwa kanisa yote ilikuwa hapa. That was the most powerful thing I saw this church. I hope nyinyi ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana kunisababisha nirudi, maana sio kawaida. Watu huwa wanaachana na mambo mengine inakuwa ya kwamba hamwezi kupatana tena. Lakini kwa huruma za Mungu, Bwana apokee utukufu. Asante sana mtumishi wa Mungu, rafiki sana Reverend Mathias na mama Pastor Maggie kwa sababu ya kuniita tena, kunikaribisha hapa ili kwamba tuje tuseme na watumishi wa Mungu na tuhudumiane. Hallelujah. Unajua kuna mtu mwenye amefika mbinguni, kwa hivyo ninaweza kuja hapa nikifikiria mimi ndio nahudumu, nihudumie. Bia mtu vitu vichenjanga. Unaweza kaa mahali ukijiambia wewe ndiwe, lakini Mungu aseme leo mambo imechange. Bwana Yesu, trusting in his grace ya kwamba atatusaidia. Asante sana watumishi Mungu, Pastor Catherine, your husband, na wale wengine wote ambao sijaweza kuwajua. Pengine kabla Sunday weekend nitajua watumishi wa Mungu wale wengine tuko nao hapa, wazee wa kanisa, mashemazi, praise and worship ministers, wacheza vyombo, ushering, watu wa security, watu wa protocol, watu wa kuwakisha mataa. Nyinyi nyote msikie kwamba mumeheshimika mbele za Bwana, na nimewaheshimu sana mbele za Bwana. Kwa hivyo Bwana pokeeni salamu za mke wangu. Umezipokea? Amen. Sana. Sasa jioni ya leo hurumia, niko na jambo Mungu aliweka ndani yangu. Na tangia mtumishi wa Bwana alipo kuja, jinsi ya kuja hapa, ama kweli nimekuwa nikitafuta ni jambo gani hilo Mungu anataka, because mimi niko na mahubiri mengi. Hii sijui ni notebook ya ngapi, iko na mahubiri powerful, inakuwa na mahubiri watu na hubiriki wanaanguka. Ningekuwa tempted kuingia kwa hiyo tu nichague moja yenye ni powerful ya kuja at least kuambia niko na nimerudi tena. But na ujue hizo siku zote ni kutafuta, ni kusearch, Mungu unataka aje? Nini? Unaweza sema, unaweza hata kuangalia, unajua na last time nilikuwa nimehubiri gani ndio nisirudie. Nilikuwa naambia Mungu nataka niseme nini kwa neema ya Bwana. Nikiwa tu nimefika mahali kunaitwa Kinungi kule juu nikipanda mlima, na Bwana akaanza kuweka neno lake ndani yangu kuwahusu. So whatever I'm going to speak here itakuwa ni yenu, and you are the first people. Nyinyi ndio wa kwanza kusikia kile ambacho nataka niwaambie kwamba wakati tumeachana na mtumishi wa Mungu akanipeleka mahali ambapo nitapumzika, ndio nimeweza at least kuweka vitu mbili za kunikumbusha vile Mungu anataka. Sasa niziweka hapa within a few minutes, na ndio nitataka tutashiriki kuanzia leo mpaka pengine nikitoka hapa. Haleluya. Hiyo ujumbe inaweza enda mpaka Sunday.
Lakini sijui nitahubiri nini Sunday na sijui nitahubiri nini. Ataniambia niseme nini Friday, lakini hiyo ujumbe iko. Nimewashtua. Iko kwa jina la Yesu. Na ningependa tuweze kushukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Father, I thank you. Give you praise, give you glory. Worthy is your name, powerful is your name. There is none like you. Worthy is your name, Father. Asante Bwana kwa sababu ya majira haya ya revival. Asante kwa kutukubalia tena tuwe mahali hapa tena. Asante Bwana kwa kunikubali nirudi. Ninaomba Bwana unikubali jioni ya leo. Bwana, ninapoanza kunena na watu hawa wako, unajua sijui, unajua sielewi. Lakini Bwana, unajua kile ambacho unataka tusikie wiki hii na siku hizi. Ninaomba Bwana, neema yako situbebe, hekima yako sitawale, tusitudie na neno lako likawajia watu wake katika jina la Yesu. Twanyenyekea kwako Bwana, ukapate na nafasi kubwa, ukapate na nafasi yote jina lako. Ujitukuze Bwana. Hizi siku ya Jumapili, mtu akaondoke wiki nyingine akiwa na usemi wako, anakuelewa na anakujua. Kwa jina la Yesu nimeomba nikishukuru. Amen. Hallelujah. Sasa ujumbe wa siku ya leo, watumishi wa Mungu, Mungu aliniambia nikuje tusemelezane na nyinyi kuhusiana na uhusiano, relationship yenu ama yetu na Mungu. How we relate with God. So whatever I'll be speaking today, I'll be speaking on relationships. Our relationship, not relationships, our relationship with the Father, our relationship with God. Na Mungu akawa anaweka jambo zito ndani yangu siku ya leo nilipokuwa nakuja. Na Bwana akaniweka jambo hili ya kuuliza, je, mna relate na mimi jinsi gani? How are you relating with me? Because there are many people, ile mtu anaitwa Paulo aliwaona watu ambao Bwana haraka. Watu walikuwa wamemjua Mungu, watu waliokuwa wamemtumikia Bwana, watu ambao walikuwa wameshapatiwa Injili katika Galatians chapter number 6 and verse number 1, na neno likasema kwamba Paulo alishangaa ya kwamba wanamwacha Bwana kwa haraka. Is it 1:6 or 6:6:1? Ebu jaribu 1 1 nini hapo? 1:6. So hivyo watu yangu soon from him who called you, and now you're moving to a spot. Wangu niwaambie hivi na niwaambie hivi siku ya leo, mahali ambapo tunapoenda na mahali hii kazi ambao Mungu ametuaminia itaenda, haitahitaji watu wanakaa followers. Hii kazi haitahitajika watu wanakaa admirers, because kazi ya Mungu imekuwa na admirers wengi, imekuwa na followers wengi, lakini si na yeye. Yaani vile walirelate na Mungu, vile walikuja kushikana na Mungu, vile walikuja kumjua Mungu, they did not relate with God personally encounter, ama wakapatana na Mungu kwa njia hiyo ya imani, na Mungu akawachukua kama watu wake ama wana wake, lakini Walirelate na Mungu kupitia kwa watu wengine, wanaweza kuwa wachungaji ama mtu yule alikuambia ukuje kanisani. Na siku ya leo watu wengi hawajamjua Mungu, wanamjua Mungu wa watu wengine, wa Joshua Selman, wanajua Mungu wa Polenenche na wengine na akina na wengine wengi, wacha nisiwachaji. Na sasa ikifika ni mahali pa uhusiano wako wewe na Mungu na vile unavyo behave katika ufalme, inaonekana kuna kasoro. Mungu sasa anauliza, kwa nini watu wengi wamekuwa kwenye kazi lakini hawana uhusiano na mimi? Wacha nikuambie mtu wa Mungu, because ni utangulizi ninaweka. Kuna mtu ama kuna watu ambao watakuwa ndani ya nyumba ya Bwana na watafanya mambo mengi, lakini hawahusiani na yeye. Na nikwambie, si hautakatazwa kufanya kazi, utafanya tu. Utaimba wimbo na tutaimba. Utafagia kanisa na itafagiliwa. Na ndio hivyo tunataka tu kazi zote zifanyike. Tutakuweka jikoni na utapika chakula. Tutakuweka eneo lingine hata na kuongoza Sunday school. Lakini uhusiano wako na Mungu ukoje? Wewe personally unamjua Mungu namna gani? Who brought you to God? Or people brought you to church and they did not help you to see God. Because people relate with God by the songs we sing. Leo kulikuwa fire. Ulisikia vile hata tulikuwa tunatetemeka? Kulikuwa fire. Oh my God. Ulisikia vile, ulisikia kulikuwa na upepo, kuna upepo nilikuwa nasikia ni kama kichwa inaenda hivi. That's how people are relating God with God. Wanarelate na vile wanavyosikia. Just mere reactions za mwili, convictions hapa za pale za mambo mbili tatu. Lakini Mungu anauliza, je, unanijua? Je, unanijua paswa kunijua? Ama mnanichukua kama mtendakazi mwenzako, ama unanichukua kama your boss? Jina la Bwana litukuzwe. Let me tell you, brethren, until tuwe grounded kwa truths ambazo zinatuumiza. Pastor, hey, ai pastor. Unaweza toka Nakuru kuja kutuuliza kama tunajuana na Mungu. Unaona kama hatujuani na yeye? Pastor. Yaani mtu anaweza kaa church 14 years na hajuani, hajawahi juana na Mungu. Nikwambie ndio. A certain pastor last week alitupatia testimony akatuambia there is this lady alikuwa anakuja kanisani mapema sana. She used to come very early to the church. Na pastor akaona mtu mzuri ambaye anaweza kumcommit kwa darasa la discipleship, aanze kufunza discipleship because she was a teacher, I think, by profession. Na akiwa hapo akaanza kufunza, and this lady, man of God, was teaching kila kitu to the letter, chochote kinafaa the A B C D ya discipleship. Guess what? Pastor akakuja na ujumbe Mungu amempatia, ujumbe tu ulikuwa wa kanisa, watu kujuana, ujumbe ambao inaitishwa nini ya altar call ya kuokoka. The first person wakuja kuokoka alikuwa ni this lady, na amekuwa kwa church akifunza discipleship. Sasa huyo alikuwa anajuana na Mungu ama alikuwa anajuana na pastor? Huyu alikuwa anajuana na nani? Wacha niwaambieni watu wa Mungu, kwa sababu nawaambia hivyo kwa upendo, hata mimi nasikia upendo huo ukiwa ndani yangu. Nawaambia hivi, kujua mambo ya Mungu si kujua Mungu. Kujua mambo ya Mungu, kujua kusoma Bible from Genesis to Revelation, kuunganisha scripture, utengeneze sermon, sio kumjua Mungu. Ya leo imeanza kuwa ngumu. Kwa nini hakuna amen?
Wacha nikuambie mtu wa Mungu, kusikiaga goosebumps ndani yako, hey, Jehova, oh. Hata kusikia hizo goosebumps, still Bwana hajakuja. Ni vitu zinakaribia to spiritual. God is not there. That's not a relationship. And watu wa Israeli siku moja, you know that story. Wakaenda wakaambia Musa, wewe Musa, please, wewe unatuambiaga ni wewe ndio unajuanaga na Mungu, wewe ndio unaongeaga na yeye. Leo tunataka utupeleke hapo hapo penye na unaongeleshangwa. Wacha nikwambie. Akamwambia ndio mumesema, ndio mumeamua, fueni nguo zenu tuende. Watu wakajitayarisha juu, wakavaa hairo. Wadada wanaelewa hailo. Wakaingine akaweka nywele ile ya kufanya hivi, wengine wakaweka huku kukameremeta kama nini. Vijana nao wakavaa trouser, wengine wamesaga, wanakuja tu pole pole kukutana na Mungu na suti na tai. Wakiwa hapo, I'm just paraphrasing. Wakiwa hapo, wacha gurumo na radi, nikumalizia na malizia hapo. Gurumo na radi zikakuja na nini? Wakasema, he he, Musa, kama please, kama hivi ndivyo anakuanga, wewe please, enda ufanye nini? Enda usikilize, utatuletea maneno home. Sisi utatukuta home. Si unajua hema yangu, si unajua mahali unachukua vitu kwa duka yangu, pitia hapo ukiniambia vile Mungu amesema. Akamwambia bado hajakuja. Hajakuja bado. Hizi ni gari zake zile anatumiaga, ni entourage. Ile inatoka kama vile president akitokea mbele unaona 99 inakuja mbele. Ndio hii ndio sasa ilikuwa iko mbele. Bado hajakuja, bado anakuja pole pole. Akasema basi kama hiyo tu ni magari yake ile anatumiaga na hajakuja yeye mwenyewe. Tumeona tuko mahali pengine. Musa, please, wewe unatujua. Na hapo ndio watu wa Mungu mtu anatakaga kujiuliza. Je, nimekaa kanisani miaka 3. Nimeokoka miaka 3. Nimeokoka miaka 2. Kweli kabisa, ni ombi tu nilirudia hapo ya kuokoka. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako. Mimi mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha shaitani. Andika jina langu kwa, yani mpaka tunaamulisha Mungu. Futa huko, andika huko. Lakini mtu wa Mungu, inawezekana hata hilo ombi lenye ulisema hivyo halikukuunganisha kabisa, kwa sababu moyo wako haukuwa right kupatana na Jehovah God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie watu wa Mungu, kuna hali ambazo ni ngumu na ni nzito ambazo watu wanafaa kuangalia, kwa sababu kuna vile unaweza kukaa maisha yako mtu wa Mungu ukaage tu wengine, kwa sababu kumesemekana kuna crusade. Sisi wote tunafuata crusade na sikatai, na tutaenda na tutafanya. Nimekuambia kitu siku ya leo, hii kazi, haya maono, hii commission ya PCCI kutoka hapa kwenda mahali sasa inaenda, haitaki watu wenye hawajasikia, hawajakutana na Mungu, hawana relationship na Mungu. Mimi nakuambia ukweli. Kwa sababu nini? Utakuwa kwa church na utaumia. Pastor, umekuja kutufukuza church? Nikukwambia na kuambia ujipange vizuri, kwa sababu hakuna haja ya uishi maisha mtu wa Mungu ukijidanganyaga uko na Mungu na hauna Mungu. Hakuna aibu kama hiyo. Nimekaa na watu, mtu wa Mungu niulize, nimekaa ofisini ya pastor miaka zaidi ya 10 years.
Kwa ofisi hivi nikisikiliza watu, nimekuta watu wakuja kulalamika, wakakuja kuuliza, kwani Mungu anafanyia mambo mtu kitu kama hii? Mungu yani anaweza nifanyia hivi? Watu wameanza kulalamika, wameanza kutoka kwa kanisa, wameanza kutoka kwa kuhudumu mbele za Bwana kwa sababu Mungu hajafanya vile walikuwa wanataka. So nikwambie, God was not looking for admirers. Ati, oh, kutumikia Mungu ni jambo zuri. God was not looking for mere servants. Unajua kuna watu wanafikiriaga Mungu ni kama anataka watu watumishi. Hata vile mnaona watumishi wa Mungu wanajibidiisha hapa kufanya kazi ya Bwana, ni kama wanataka hii kanisa ijae. Sikatai, inafaa kujaa, lakini let me tell you, hakuna jambo la huzuni kujaza watu ambao hawaendi mahali. So throughout the biblical history, lazima ujue kwamba kitu moja, Mungu alikuwa in pursuit of lovers. Hallelujah. Mungu anatafuta lovers, watu wa kupenda. Because nyinyi mnajua Mungu alitamani hata fellowship. Kwa sababu hiyo alileta kwanza kwa sababu ya fellowship. Kumbuka siku za Adam na Eva. Si Mungu alikuwa anatembelea Adam. Alikuwa anatafuta fellowship because hakuwa anaumba tu mtu wa kujaza shamba la Eden. Mtu wa kukaishaga tu shamba, watchman. Alikuwa anataka mtu ambao watakuwa na wasiliana na yeye. Na siku ya leo mimi ninaamini, ninaomba tu kama tutaweza kuacha mapambo yetu yote, na pengine mtu ataachilia kiburi chake ama aibu hiyo ya kusikia kwamba hujajuana na Mungu. Ujuane na Mungu, ujirejeste kujuana na Mungu, kwa sababu ni rahisi kuchukua kazi na kuwa kazini na haujuani na mwenye kazi. Watu wa Mungu, nishakuta watu wacha vile nahubiri hapa slow motion. Kuna watu wanahubiri hata very fast, powerful, anaongesha viti, anaambia watu wainue viti juu, lakini hajuani na Mungu. Na nyinyi wote mnasema amen, hallelujah, hapo there, lakini mwenyewe hajuani na Mungu. God desires and values relationship more than working for him. Mungu ame uhusiano sana kuliko kumfanyia kazi. Fanya kazi, nisikilize vizuri. Lakini nataka ni kualign ndio usikuje kukosa thawabu yako mbele za Bwana. Because siku ya thawabu itafika. Na so hivyo tu, na ndio tuwe katika mpangilio mzuri wa kiroho kuinuliwa katika maeneo yale Mungu anataka tuende kwa haraka, because kazi ikifanywa na watu wale ambao wako na uhusiano na Mungu itahitaji. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikuambie hivi, God is desiring that we may value relationship more than working for him. Why? Jesus called his disciples to be with him. Kama yule mwenye anaangalia kwa hiyo anaweza angalia ni wapi hapo. Jesus called his disciples to be with him. Hata si kufanya kazi kwanza, hata si kufanya miracle, hata si kuhubiria the whole world. To be with him. Hii maneno nasikia mtumishi wa Mungu akituelezea hapa, nimeshangaa vile ameanza kuelezea hayo maneno. Na nikaona itaenda ingiane tu na vile Mungu anasema. Kwa sababu mambo hayo ya Ibrahimu, hakuna mtu Mungu anaweza kuambia mambo akiwa mbali, because wakati yenye utasikia mambo ya kushautiwa, jua ya kwamba uko mbali. Watu wale huwa wako karibu huwa wanaongeleshwa in whispers. That's a secret. Ukisikia Mungu anakushautia, Mama Kabosa, utuletee vitunguu tatu na mahindi mbili ya githeri ya muthokoi. Unajua hiyo si kitu ya maana. Lakini kama alikuwa anataka kukuambia kitu ya maana, mama fulani, hebu kuja, hebu kuja kidogo, hebu kuja, hebu nikaribie. Ukisikia mtu anakuambia umkaribie, inaweza kuwa ni kitu ya maana anakuambia. Hapa kuna hivi na vile vingine. Kuna mambo taenda nikuonyeshe tu. Nisikie.
Those who do not know him, wale ambao hawamjui, hawajawahi juana na Mungu, what do they do? They work for him. But those who know him, they co-work with him. Sasa hapo ndio separation inakuja. Wale ambao hawamjui Mungu wanamfanyiaga kazi. Hata ukisikia mtu anasema naenda kwa kazi ya Mungu, hata vitu hapa zitamuumiza. Tuliitishwa tena mabati. Oh, inasemekana hiyo kanisa ita sena tulianza sijui mradi ya viti, sijui za viti ni ya nini, na tuko na plastics zinatosha. Oh, hiyo kanisa hata sijui ni kwa nini tunaambia hata rangi hiyo inaweza kaa miaka ingine 10. Oh, yani kwa sababu ni Mungu unafanyia kazi. Lakini wale wanamjua wanakuaga na yeye, they co-work with him. They do not work for him. They work through him. They work with him in the name of Jesus Christ. Now, nataka ni kwa sababu leo ni siku ya kuweka utangulizi, nataka nikuletee picha ya these three kinds of relationship zile watu wamewahi kuhusiana na Mungu, ni kuonyesha vile zinakuwa ile ambayo mimi ninapenda. So the three kinds of relationship. Number one ni relationship ya master and servant. Relationship ya nani? Master and servant. And let me tell you, it's a spiritual thing. I have seen it in the church where people relate with God as master and their servants, which is also good. Sisemi ni mbaya, watu wa Mungu, nisikilize. Kuna vile tu unaweza kunisikiliza uni mistake. Sijasema tusiitwe watumishi, especially siku ya leo mtu kama mimi ukinikuta pale ukataka kuniita mtumishi, ninaweza kusikia vibaya sana. Unaweza kuniita Baba Shiro. Baba Shiro, habari yako? Sasa umeweza kukosa adabu. Kwa sababu sasa mimi naitwa mtumishi ya Mungu, mimi ni mtumishi ya Mungu. You know, people have forgotten that being servants si kuwa mtu mkubwa. By the way, kuwa servant ni kuwa mtu mdogo, ni kutumika. Kwani mtumishi ni nini? Shida inakuwa ni kama mtumishi ndio mtu mkubwa. Shida yenye iko. Sasa tunaweza kuangalia mfano katika Genesis chapter number 15 and verses number 2. Kama tuko na Amplified Bible itatuletea vizuri, utaona. Genesis chapter number 15 and verses number 2. Unajua hii jina Master ni jina pia la Mungu ambalo linaitwa Adonai. Watu wale Mungu aliwatokea. Uko na Amplified? Do you have Amplified version? Ndio inasema vizuri. Hii Lord God ni Master. Hii ni gani? Hii ni MPC. Tafuta ile iko na Master. Hii Lord God ikuwe Master. Because hii ni zile Biblia wamejaribu, ni zile translation wamejaribu kuziweka kwa njia rahisi. But wherever you see the Lord God means master, sovereign master. Na wacha nikuambie watu wa Mungu, watu wale huwa na relate na Mungu kama master, sisemi ati hawaendi mbinguni, sisemi hawafanyi kazi, lakini kuna relationship kama hiyo utasikiaga ni ya give and take. Kuna watu wanajua lazima wafanyie Mungu kazi, kazi kabisa, ndio wafanye nini? Wafanyie Mungu kazi. Si nimekuambia kuna kufanyia Mungu kazi, wafanyie Mungu kazi ndio awalipe. Na kuna watu hata wamejaribu hata kuplease the master na mambo mengi, wanajaribu kufanya mambo mengine hata yako nje ya kile neno linafanya, ili kuonesha kwamba wanataka wafanye ndio aonekane anapendeza master. Na tunaweza kuona na mifano mingi, hata mtu kama Gideon alimuona hivyo, hata Genesis 18 and verses number 30. Genesis 18:30 hapo 31. Genesis 18:30 31. 18:30 31. Pia Abraham alisema, "O Lord, do not be angry." And O Lord, ukiona mahali 18:30, "Let not the Lord be angry. I will speak, suppose 30,000 be found there." He said, "I will not do if I found 30 there."
Nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Wakati na kuna watu hata ushawahi hata watu wakiomba kwa maombi, inategemea dimension ile mtu alikuja akatokea. Kuna watu wanaombaga sana master. Oh my father, my master, my master, my master. Master liver, master liver likantai, master liver. Ushasikia watu wanasema master liver likantai? Because they have that dimension of serving the master. Kwa nini naiweka hivyo? Kwa sababu nitakuonyesha mahali pengine, mahali ambapo unajua the word of God na revelation ya Mungu ni progressive, inakujaga ikikuwa nzuri zaidi vile unavyoelewa zaidi. Sisemi huwezi kumtumikia kwa hiyo kiwango, na kama uko kwa hiyo kiwango lazima ufanyie Mungu kitu. Na watu wale wanachukuaga Mungu kama ni master, badala ya kumpenda wanakuaga na uoga, wanafanyaga kazi kwa uoga. Nikikataa kutoa sadaka Mungu atanigonga vibaya sana. Huyo master aliitisha. Master anadai viti zitengenezwe. Master anataka nyumba hii extendiwe. So you'll get people watakuwaga hapa na tubahasha. Si tubahasha toa faith, ni tubahasha toa kuplease the master. Alisema kwetu kulisemekana kwetu kutaisha, lazima tupelekee master ndio master afanye kitu. You see, relationship inakuwa ni kama ya mfanyikazi na the boss. Na sasa hata maombezi ya mtu kama huyo inakuwaga inalenga ama inakuwaga imekuwa conditioned na kitu ile amefanya. Hata unaweza sikia akiomba anamkumbusha Mungu, Mungu my master, ona vile nimekuwa kwa kazi yako my master, miguu yangu imekuishia kwa kazi yako my master, kazi yangu yote my master imekuwa ni kufanya, ni kwenda kesha my master. Sasa na wewe fanya kitu my master, ndio watu waone ya kwamba hata mimi ni wako master. Kuna notion nataka nikutoe ya kwamba Mungu huyu hatumikiwi na mikono ya wanadamu. Mungu huyu vile tunavyomtumikia, nataka tumtumikie kwa upendo, si kwa uoga. Because kuna watu wataishi kwa uoga, na ndio na viti tutajaza huku kama hizi zimeandikwa hapa PCCI. Lakini mtu wa kwa nini ukose baraka? Kwa sababu badala ya kufanya kwa imani na kwa upendo, ulifanya kwa kuogopa master asije akakuadhibu ama isionekane ni wewe tu hufanya. Unajua, ukiwa unafanya kazi na masa, unajua ndio watu wengine hata wanakuwaga na mchezo hata kwa kanisa. Mimi najua mtu anapo serve the master na najua mtu mwenye ana serve the father. Because mtu ana serve the master lazima aangalie time. Kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa na mtu mmoja mahali fulani, na tukiwa wafanyikazi, kwa sababu sasa imefika masaa na yani kabla masaa ifike, na unaona kuna kazi ambayo inafaa ifanyike, na sasa umesikia umechoka na hutaki master aone kama uko na shida. Kuna mtu anakaga tu anahesabu tu nini zile mara ataenda choo, ataenda choo mara mbili, mara tatu, hiyo itakuwa imeenda dakika 5. Halafu nikimbie, nimwambie anipe ruhusa nikimbie hapa, nikirudi time yangu yote imeisha. Yule mwenye anatumikia master anaangaliaga time. Hao watu ukiwaambia tukuje tuendeleze kesha, hawezi kuja. Because hapana, hiyo masaa. Hata hiyo master imetosha, ile nimekutumikia master. Imekutoa, imetosha. Tena tunaambiwa tuongeze vyombo. Kwani hizo zinawalia kanisani ni za nini master? Master. Because utakuwaga una feel uko burdened. Because unaona kile kitu unachofanya hakilingani na kile pengine unapokea. Na ndio unakuta watu wanakaa kanisani mpaka siku ya leo wanaanza kuuliza Mungu, kwa nini umeniachilia hivi? Kwa nini unanitesa? Kwa nini unaniumiza?
Kwa nini unipatie hii? Hii mahubiri nakupatia si mahubiri ya watu wadogo, ni ya watu wale wamekula kula nyama kidogo, mifupa kidogo. Hii ni mfupa na kupatia utafune, ndio kesho uwe salama, because hakuna haja tuwe na kanisa weak. Mtu wa Mungu, tukikutana hapa 3-5 years, kumbe uhusiano wako ulikuwa ni wa master and servant. Alikuchokesha huyu master, alikufanya ukuje kuombea hapa hii muji. Na unajua ukiwa wewe ni servant na uko na master, unaangaliaga sana mguu yako isiumie. Sasa tukisema tutaenda kuombea muji, unasema hapana, mimi sitaki mataki ya shaitani. Mtu anaweza takiwa na si vizuri kuwatakiwa. So kwa hivyo master and people serve like that. There is also another relationship. Hiyo nimesema ni ya master and nani? And servant. Nimejaribu kuhighlight vitu zile servant anafanya. Kuna ingine ambayo pia ni mzuri na naipenda, nayo ni ya the becoming a friend and partner with God, which is also good. It's also another good little kind of a relationship. Lakini pia nikiangalia katika hali yangu, naona bado tu kuna tuvitu tu inakuanga. Because rafiki, kuna mahali hata kama uko na rafiki, kuna mahali huwezi kufika na rafiki. Lakini kuna mtu kama huyu tuliona anaitwa nani? Anaitwa Abraham, kama ule tulikuwa nasoma. Kusoma Isaiah 41 and verses number 8. Biblia inasema namna gani? That 41, but you Israel are my servant Jacob, who I chose. Verse number what? 48 what? 41:8. Yeah. The descendants of Abraham, my friend. So Abraham became the friend of God. Na hata kuna mahali John 15:15, Yesu aliwaita wanafunzi wake marafiki. How many of us can remember? John 15:15. Hebu tafute. No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing. Wonderful. Wonderful. Sasa hii ina negate what I was saying. Was inapea the light what I was saying. Kwa sababu a servant, Yesu, you see, I wish you ukiweza kujua progression ya Biblia vile inatoka from Genesis ikienda hivi, ujue hizo dispensation, ujue sasa Yesu alikuwa akiongelea akiwa majira gani kama hiyo tunaambiwa tutambue. Sorry. Sasa Yesu amefika mahali amekuja kugeuza, because something ya master and servant, it was something of the Old Testament. That's how they were serving. Master. Hata Sarah alikuwa anaita Abraham master. So everything was about master. Na njia ya kutumika alikuwa inaonekana kwamba ni ufanye kitu, ni ujibidiishe, ni ufanye kazi kwa bidii sana na kwa juhudi zote, ndio master afurahi. Lakini sasa Yesu anaiweka vizuri sana in this context. Anasema, I call you servants. For servants, I do not call you servants. For servant does not know what his master is doing. As long as you remain a servant, okay, in quotes, ishike tu vizuri in that context. As long as you remain a servant in the house of God. Yani ile servant ya kutumikishwa. Unajua kuna servant mtumishi wa Mungu, kuna servant wa kutumikishwa. Yani ni kuonaga ni kuumizwa, ni kuteswa. Kuna vitu hautawahi elewa. Yani tunaambiwa aje? Kuna benefit huwezi kupata. Yani unaambiwa aje? Kuna ufunuo hauwezi kutembelea. Yesu akakuja akaanza kuwaambia sasa, kuwaleta karibu. Akawaambia sasa hamtakuwa servants, sasa you'll be my friends, because my friends know what vile rafiki yake anaweza taka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeingia sasa kiwango kingine. Kwa nini Yesu anawaita hawa marafiki? I'll tell you why.
It's because hakuwa amekufa msalabani. Because when he died, things changed. Oh my God. When Jesus died now on the cross, something changed. Let me tell you a precursor, what Jesus, kile Yesu alikuwa anasema in the book now of, sasa tuende the last relationship ambayo ni father and son. This is the best. This is where I want to live. Father and who? And son. Luke chapter number 15 and verses number 20, kuanzia hapo 1. Pengine tuende kwa moja, moja kwa moja. Luke hapo tuanzie 8, pengine 8 ndio verse number 8 ndio tusikae sana. Is it 15 8 21? Tuende mpaka 21. 21 because it was a parable hiyo ya huyo kijana mpotevu. Ehe, yeah. Imeenda mbali sana. Ni wapi imeanzia wapi hiyo story? 17. Tuanzie hapo 17. Please kindly allow me tuende hivyo. Turudi nyuma tu bado. Imeanzia wapi? 15. Hebu tuende 15. Aha, hebu turudi nyuma bado. 11. Hebu tuanze 11. Oh yes, that is it. Then he said, now this is Jesus. A certain man had two sons. Wonderful. And the younger of them said to his father, "Give me thy portion of good that falls on to me." So he divided to them his livelihood. And not many days after, the young son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possession with prodigal living. Let me tell you, this is a progression here, this parable inanemia kama the prodigal, the story of the prodigal son. But let me tell you, ukiweka in the context ya the prodigal son peke yake, kuna deeper meaning utakosa kwa hii story. Hallelujah. Nataka kukuteach kitu. I don't want to jump jump. I want to teach you something. And not many days. So, tunaona nini? Hai, please usiwahi condemn huu kijana na kuitisha mali yake. Hapana. Mtu akishakuwa mzima anafaa itisha mali yake. Ukisha kukomaa hata katika Kristo Yesu, Biblia inasema ya kwamba kama mtu hajakomaa yake iko kwa watu wengine, iko imewekwa kwa madalali mpaka wakati atafanya nini? Atakomaa. Na shida sijasikia kwamba ni vile hakuwa amekomaa. Shida ni vile tu alikuwa the younger brother, lakini hajaambiwa ati he was underage. So I think this brother alifanya tu kitu kizuri kuchukua mali yake, which was okay. Juu hata baba yake hakukataa na alimpatia. Tuendelee. Number but when he had spent all, there arose severe famine in that land, and he began to be in want. Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him to his field to feed the swine. Nataka nikuonyeshe kitu ingine ndani ya hii story. This young man kuna hekima hakuwa nayo. Because kama angechukua hiyo pesa, huo urithi wake, aende akafanye kama kazi ile alikuwa amezoea. Watu wa Mungu, usianze kuchukua pesa ya roho ukaenda kuuza vitu hujai uza. Usichukue loan hapo aende ukanunue kiroli kama ya Pastor Kamau. Wachana nayo. Itakuumiza. Utalala njaa, utaenda polisi. Kama mlikuwa mmezoea kutengeneza viatu, endelea kutengeneza viatu, endelea kulima maembe. Palilia maembe utaona. Itakuwa mzuri. Kwa nini nasema hivi? This young man could not connect with his miracle until alipotoka kwa town, akaenda kwa shamba kwa mtu mwingine akona shamba kama ya baba yake. And this is the place that he remembers. Kwani niko wapi? Ninaona nguruwe kama za baba yangu. Niko chini ya mtu ambaye anakaa kama baba yangu. Sasa tuendelee.
Anasema namna gani? And he would gladly have filled his stomach with his pod, and the swine ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, thank God, he said, how many of my father's hired servants? Tumerudi hapo. Hired servants have bread enough and to spare and perish with hunger. I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I've sinned against heaven and before you. Called your son of hired servants. And he arose. When he was still a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. Number 21. And his son said to him, Father, I've sinned against heaven and in your sight, and I'm no longer worthy to be called your son. So, number 22. But the father said, wonderful. So this story was not only about the prodigal son, whoever we call, whichever name we call him, but it was about the father and the son. A story of a father and a son. But the father said to his servant, bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. And bring the fatted calf here and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be merry. Nikwambie kitu. Pengine kama servants wangepotea kwa nyumba ya huyu baba, ya huyu mzee, hangekuwa na issue. Si ni kuhire another servant. Because they were hired. In fact, zamani ulikuwa nakaa kwa gate tu, mtu anaingia kazi, kama parable nyingine Yesu alipatiana hapo, mwingine alikuja saa 6, mwingine saa, unakaa tu kwa gate, kazi ukiona inaendelea na ni nyingi, ambia wewe kuja utalipwa pesa ngapi, ingia. Mpaka saa 11, hata kuna saa 11 wewe watu wote wameokota mahindi, sasa tu ni kuhamisha tu kuweka kwa roli. Pesa ngapi? Shilingi tatu tatu kuweka kwa sawa. Hired servant. But from the day the son went out of his father's house, the father, you see, there is something that moves the father. The father moved from his place where he used to sit in the house. He went at the gate waiting for the son to come back. One day, he was expecting his son will come. Sasa siku zote alikuwa anaangalia kwenye lango, mtoto wake atarudi siku gani? Mwana wake kwa neema ya Bwana akarudi, lakini mwana amerudi akiwa na mawazo ya servant. Anakuja anaambia baba, mimi ninataka niwe servant. Nataka niwe servant. Unifanye tu kama hao wengine. Huko kwenye nimekuwa kumekuwa mbaya sana. Kama kwa ni kijana angeongea. Mzae huko kumekuwa na ngori sana. Kubaya sana. Si ndio? Si ndio wanasemanga? Sasa nimekula ngori. Lakini baba akasema, sikia. Sikia. Mimi sikuwa nagojea another servant. Servants niko nao wa kutosha. The only place ambayo imebakia ni place of a son. So son, go back to your place. Sasa nikuulize, alirudi wapi na vitu zake zote alikuwa amechukua? Angerudi kukaa wapi? Thank God, when we talk about the Father, because the Father is the source. The Father has everything. The Father has more than you need. So hata alipoenda na ile portion alienda nayo, aliacha baba bado akiwa imara na zingine nyingi zenye hata kama akienda spoiler rudi bado atapata mahali pa kukaa. Hata kama angetaka mahali pengine pa kujenga angeonyeshwa, because baba bado alikuwa nazo. So watu wa Mungu, acha niwaambie, I wish you get this revelation. God has called us to a place of becoming sons. Wacha hapo unakosa kuitwa mtumishi unakasirika. Hata imagine watu waniona kama mimi ni mtu.
Hata nikiimba wimbo mzuri hapa kuna ananipigia makofi. Unajua hii kanisa inakuwa na madharau. Mtu wa Mungu, wacha mambo mingi. Tosheka wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu. Tosheka ya kwamba uko mahali pazuri na uko kwa uhusiano mzuri na bora zaidi kuliko wa kuwa mtumishi. Because nimekuambia wale wataingia mbinguni, I am telling you, ni wale watakuwa ni wana. Kule tunapokea wana. Kabla tuongelee mambo mengine, kabla tuongelee mambo mengine, tutapokea wana. Because the Bible says that we have received the Spirit of God, the spirit that ya adoption, ambayo inatupatia hiyo kuwa sons, tuna cry Abba Father. Unaona? So kwa hivyo spirit ya adoption ikikuja ndani yako, anakufanya kuwa mwana. Watu wa Mungu, kama ukijua hii, ujuage kwenu, hapa ni kwenu. Unajua servants akifanya kitu lazima alipishe. Servants akifanya kitu lazima alipishe. Kuna mtu hata siku ya leo baada ya hii, na I thank God nimewaambia leo hataenda kudai. Kuna mtu huwa anaenda kudai mpaka hizi nini tumeziita nini hizi revival. Baba, hata si baba, master. Master, umeona nimekuwa kwa revival siku ngapi? 3. Nawe si ufanye kitu master. Niko hata akiwa mgonjwa, ana master, kweli kabisa kabisa naweza kuwa mgonjwa kwa kasi yako. Anaenda kudai. Lakini mwana hujua ya kwamba akisogeza viti apeleke huko, akiweka hapa, akisafisha, hana shida, hadai, ako sawa. Na heri tuwe na wana kama hao katika nyumba ambao hawatakuwa na issue. Kitu hata akisikia ni kujitolea, anajitoa na hata dai. Because wale huwa anadai ni sasa. Wacha nikuambie, hata mentality ya kuomba, ukienda kuomba kama mwana, mentality yako inabadilika, kwa sababu uhusiano wako na Mungu si uhusiano ambao uko mbali, ni uhusiano wa kuwa yeye ni baba yako. Kwa hivyo hata ukimuomba vitu, utamuomba vitu hata ambavyo watu wengine wakisikia wanaona ni kama yeye ni mwenda wazimu. Lakini kwa hali ya kawaida ni kwa sababu huyu umejua ni baba na umejua baba ako na uwezo gani. Wewe hujawahi kuta watoto wakishindana na baba. Yaani vile wana wanakuaga serious na baba zao na familia zao. Mtoto mwingine hapo na anajua baba yake anakunywaga pombe, analewa chakari na anaanguka chini. Analalaga huku tu, lakini vile ataenda kuambia watoto wengine, baba yangu ni mkali. Baba anaweza kuwapiga nyinyi wote, na analalaga pale. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu ni mwana, lazima aongee kama mwana. Ukiwa na msichana wa kazi, enda ujaribu leo, siku ya leo. Ukiwa na msichana wa kazi na mwana wako, wasichana, ukiwa na msichana wako, your own daughter, na msichana wa kazi, uwaambie siku moja tu wajaribu, endeni mzunguke town, mwende kaile kakitu mtu ataona aniambie nimtumie pesa anunue. My God, utashangaa kile your daughter atasema. Ataenda achague vitu, hata utaangalia hapa mwambie, wewe si ujaribu punguze vitu vingine. Lakini the servant, msichana wa kazi, hawezi chukua katop kameshinda mshahara yake. Ataona yeye nikizidisha hapo kataingia mshahara itaingia the next month, na si vizuri. So kwa hivyo nijipime kulingana na mshahara yangu vile inakuanga. Lakini mwana haogopi, mwana hana shida, anajua vitu zote ni za baba yake. Sasa mtu akiwa na mawazo kama hayo, hata kutumika mbele za Bwana ni rahisi, kwa sababu haumizwi na chochote, kwa sababu vitu zote ni zake. Unajua Unajua servant akiwa hapa anaonaga vitu zote ni kama ni za pastor. Kukusaidia tu ni kucorrect theology ya mtu. Mimi naona ni kama unajua kucontrol, controlling ni hao. Unajua wana control kila kitu. That's how we are. Hata mimi nilikuwa kwa hiyo issue. Na niliwaambia nikakuwa ya kwamba niko chini kifedha. Na nikaanza kuambia kuomba. Sasa naambia Mungu, my master, my father, siongee na baba yetu apostle, aniongezee mshahara at least hata ifike mshahara unaweza kulipa shule, at least unaweza kufanya nini? Because siku hiyo hatukuwa tumeinuka sana kihuduma. Oh my God. Nilikuwa naona kila kitu yeye ndiye ana control, ni yake. Akitaka kufanya hivi na pesa ya kanisa, hata inaweza amua nipeage nusu nifanye biashara narudisha. I wish sijaguza mtu. Oh, shule sijui sijafanya nini na hawezi. Sasa hawa wanaangaliaga tu mtu hivi, hawezi kusaidia. Sijakuja kuwatetea, mimi nikukwambia na kuambia. Mungu akaniambia, John, you only need me. John, you only need me. Unanihitaji tu mimi. And so when I drew nearer to the Father, that's when I understood that he had everything that I needed. And I just needed to serve him faithfully, not seeing my pastor niye ni kama ananizuilia kupata kile ambacho nafaa kupata. I decided to serve him faithfully as a son, hata bila kudai. Hata ile maombi sasa tulikuwa naomba ya Hezekia, ya kutana kwa mlango, ya kutana kwa ukuta. Jehova, sasa nimeona hii ugonjwa imenisukuma, si uniongezee hata mimi miaka kama 5 hivi ingine. Mimi nakwambia unaweza ongezewa, lakini ikuwe ya shida. Na hata sio hivyo, unaweza kuanza kudai vitu zingine ziko mbinguni ambao ulifaa uhifadhiwe kwa ajili ya siku hiyo ya mwisho. Si mimi nilikuwa, si niliwaambia nilikuwa mgonjwa kabisa mpaka nikaanza kufikiria hata mimi niombe hiyo maombi ya Hezekia. Niulize, Bwana, mfalme, master, angalia jambo moja nzuri nilifanya, uniondolee hii shida yangu. Because that's how. Hata hivyo ndio watu wengine wanafanyaga. Hata siku ya leo nilisema jana, kutubu ni ngumu kwa sababu watu wanaangaliaga vitu zile ambazo ni jana zilifanywa namna Mungu alimfanyia nini. Sasa hata anaona hakuna haja ya kutubu. Ile shida yenye nimefanya, imefanya nimekuwa nayo inatoshana na kutubu kwangu. Sasa Mungu, wewe ujipange na hiyo shida yangu. Hiyo shida yenye nimepitia we equalize na kutubu kwangu. Kutubu. Kwa sababu sasa natubu, kwani ni dhambi gani hii kubwa nilifanya hawezi kunisamehe? Yaani ni dhambi gani hii kubwa nilifanya hawezi kunilipia nyumba? Ni dhambi gani hii kubwa nilifanya hawezi kunipatia Bwana miaka 48? Napenda tukiongea hivi badala ya kukushautia, because najua kuna kitu inaingia ndani yako. Kwa sababu mtu wa Mungu, ukidiliki na Mungu hivi, wewe utakuta nini mbinguni kama vitu zote ni kuitisha kitu yote mzuri ulifanya? Ile moja ulifanya hapa tukakosa kukupigia makofi, ukaenda ukalia, alafu ukajitia moyo ukarudi hapa. Ndio Mungu anahesabu. Alafu sasa unasema hiyo kitu mzuri tena, na ni hiyo moja tu umefanya kwa hiyo church mwaka mzima. Uzima wa milele utalipwa nini? Utalipwa na nini uzima wa milele? Because una behave kama servant. Ulipwe. Kuna wengine wana mahesabu zao wanazifanyaga zitoshane na mwisho wa mwezi. Yaani wakifanyia Mungu hivi, lazima naye amfanyie hivi. Kama tulitoa viti, kama Bwana nimejitolea kwa hiyo kanisa miaka 5 Jehova, Na mimi unipatie nyumba yangu ya kujenga. Na unipatie plot yangu. Na hawa watoto wangu wasiwahi kosa shule. Hii madharau ya kusikia ati hakuna chakula hapa Bwana, hatutapelekana vizuri. Which kind of, do you know God? Do you have that? Do you have a personal relationship with God? Is it too personal ambayo imekuwa you are a son of God? Ama you are just another servant outside there trying to kufanya tu vitu zinafanana na kanisa? Because siku ya leo nashangaa watu wame admire Mungu na vitu zake mpaka wanajifananisha nazo, mpaka siku ya leo wataongea ndimi na hawakujazwa na yeye. Wanachukua za jirani wanaziwekea cooling number, shika shika. Hii mahanda ya ni mahanda ya Uganda ina maganda. Mtu wa Mungu, hizi vitu zote ulijuana naye wapi? Ulishikana naye wapi? Mlipatana naye wapi? Mtu wa Mungu, je, tutakuacha tu hapa duniani tukigaagaa tu katika kushindwa kwako na kulemewa kwako? Na wakati mwingi utaishi maisha ya kuumia, kuumia kwa sababu unaona hakuna kitu kinabadilika kwa maisha yako. Wakati nilipomkaribia baba sana, my own father, na nikajua uwezo wake, sikushinda nikimsumbua sana. Maana siku nyingi, siku zetu tuliishi kuitisha my father gumboots. Wakati yani tulikuwa na watoto wengine hapo wenye kiburi, majirani. Siku ya matope wanatoka na gumboot wanapitia kwa maji katikati. Sisi vile ndio tunajaribu kuruka. Tunaambia baba, si utuletee gumboot. Baba, si utuletee gumboot. Tunaona ni baba anakataa. Kumbe baba hakuwa na pesa. Sasa hoka wa kuuza kufuli moja na tupa moja, atanunua gumboot za watoto wanne siku gani? Ni kukula watakula ama ni gumboot atanunua? Nikaelewa baba hana huo uwezo. Basi nikapunguza hiyo kiburi yangu na hiyo matusi yangu na hiyo kujiona yangu. Nikanyenyekea. Nikaamini siku moja Mungu atanipatia uwezo, labda nikikuwa mkubwa nitanunua zangu. Na hivyo hivyo ndio Mungu alivyofanya. Navyo si hivyo hivyo tumesikia ya kwamba wale ambao ni servants hawasikiangi, hawajuangi kile master chochote, idea yote ako nayo. Lakini the friends, kabla Yesu hajakufa, kwa nini Yesu aliwaambia hivyo? Waliweza kurelate na yeye kama friend kwa sababu alikuwa na mwili. Lakini sasa ilikuwa ije majira ingine akishaangikwa msalabani akifa afirie watu wote. Sasa kuna roho alikuwa akuje, roho wa adoption wa sons, ndio wasiachwe kama yatima, because rafiki anaweza kukuacha na uachwe kama yatima, lakini mwana hawezi kuachwa, maana kuna roho iko ndani yake. Jina la Bwana litukuzwe. So watu wa Mungu, this is your time ya kujiuliza relationships. Uhusiano, nilikutana na Mungu wapi? Nakutanaga na yeye wapi? Na relate na yeye namna gani? Because there are people who relate with him na mambo yale wanaona kanisani. Wakiona mtu fulani ndio wanajua, oh, leo ni Sunday, ni siku ya Mungu. Wakiona wameitwa kuna revival, oh, Mungu ameitana tena, kuna kitu ya revival. Lakini they don't have a personal relationship with God. And many times wanaendelea maisha ya kuteseka na maisha ya kuumia kwa sababu hawajaijuana na yeye kwa ukweli. Na unaweza kuishi kwa deception, ukijiambiaga niko sawa kwa sababu unaona tunaendelea. I tell you, kuna mahali niliingia kanisani, and this is truth. I've been in the church now for more than 20 years. There are people that I met in the church, good people, professing to have Christ, professing wanakona mambo mengi mazuri yanahusiana na neno, lakini mpaka wa leo ni nguo tu huwa wanabadilisha, but they are the same same people. Hawajawahi kuchange. Hawajawahi kuchange. Sasa huyu Mungu ni nini itafanya umjue?
Ni nini itafanya ujue kwamba uko na encounter na yeye? Maybe if God allows, maybe that one will do it maybe tomorrow. We see how can I know God? Because nimekuambia this calls for personal, personal, personal knowledge ya Mungu. Kuna mahali tunafika, mtu wa Mungu, hatutasimama kama vile tunasimama kwa kikundi. Because wale tutasimama tuonekane ni wale tutasimama tuhesabike, ni wale watakuwa tayari wameshakuwa wana, na hao ndio watakuwa na moyo wa kuendelea. Because kuna wengine watashindwa kuendelea. Hiyo si unabii mzuri kwa watu wengine, lakini nakuambia mapema ndio ujialign, kwa sababu kuna nguvu zingine zinakuja, kuna nguvu zitashukia watu kwa sababu ya kujuana na Mungu. Nao Biblia inasema ya kwamba for them that know their God, in the book of Daniel, ya kwamba they shall do exploits. Exploits zinakosa kwa nini? Because huwezi kupatiwa nguvu kama hujaji. Sasa wewe kama hauko, sasa sijui hapa Emali wanakuwa na watu wagani wa kusupply maji. Ni maji gani hiyo utaenda usupplyia watu kama hujatoa huko kwao? Okay, unaweza kuwa na borehole, lakini mtu wa Mungu, hakuna mtu anaweza kusupply maji kwake bila kukuwa na pipe za kupeleka maji kwake. Lazima kuwe na authority ambayo inapatiana ndio na wewe ugawiwe. Lazima kuwe na the right connection. Otherwise, tukikuta kwamba unakunywa maji na haijatoka kwa nini, kama sio mvua, kama sio kwa borehole ya mtu, kama sio majira na payanago na kanso ya hapa ya Emali, basi wewe umeiba. Na ndio Yesu akasema ya kwamba wengine wale wameingia kwa mlango mwingine, kwa madirisha huko, hao ni wakora, hao ni wezi. Kwa hivyo Yesu alisema namna gani? Kuna uwezekano nyumba ya Mungu kuna watu waliingilia other doors. And that's why I am telling you, pitia mahali yako, ujiregister. Because hata ukichukua kifagio, uanze kufagia kama county council ya hapa na haujaenda kuajiriwa kule kazi, mwisho wa mwezi hauwezi edai mshahara hata ukitengeneza uniform inakaa namna gani. Because sio kufanana tutafanana ndio tuambie sisi ni wa kundi moja, bali ni uweza wa Roho Mtakatifu utakuwa unafanya kazi ndani yetu, ndio utatutambulisha kwa Mungu ya kwamba hawa ni watu wangu. Na siku inakaribia, mtu wa Mungu, jipange mapema, tusikutwe na watu wa dunia wako na mambo yao wanafanya, lakini angalia wewe ulikuja kanisani. Ulikuja kanisani ndio. Kwa nini huyu Mungu hamuonanagi na yeye? Kama basi kiatu na nyumba ameshindwa kukulipia, uzima wa milele ndio atakupatia? Nzuri. These are very tough questions. Huyu Mungu namjua aje? How do I know him? Do I really know? Do I really have him in me? Najua kweli ni yeye niko naye ndani yangu? Ama nitaitia kwa tu mikutano ambayo niendaye mikutano ya Mungu sijui. Nimekuwa na marafiki zangu hata si tumeenda, so sorry, tumeenda mazishi mengi sana ya watu. Saa ingine mnaweza kule mmeelekezwa muende kama mahali kama huko pande za Western, tumeenda Western sana, na Western sana unakuta kuna wamechora chora sana. Unakuta kuna barabara nyingine ya kwenda Home Salaba, nyingine sijui imeenda sijui Sidondi, sijui gani nini wapi. Sasa mnaweza enda hata mkae mazishi ya mtu mmoja, mmekaa juu zote zinafanana. Ukisikia majina ya mtu ama, na sasa ni wakati wa kanisa, unasikia ai, si kanisa yetu ilikuwa na hubiri, tumepotea. Tumekuwa tukihudhuria mazishi ya mtu mwingine. Kwa nini unahudhuria mkutano wa Mungu mwingine ambao humjui? Wewe unaona namna gani? Hii maneno mimi naona kuna watu inasaidia. Kwa nini uhudhurie mkutano wa Mungu mwingine ambaye hatakusaidia? Hamjuani? Hamjuani, hamjawahi, hamuongeangi. Sasa ni kushinda hapa tu unaambiwa, oh, it is point number 1, please, for you to connect with God, tarry in the presence. Okay.
Unajaribu kwenda juu juu, umjui, hujui anakuaga wapi. Sasa kutarry in the presence ni kukaa hivi. I'm tarrying in the presence. Point number 2, read the Bible. Please. So you go there, read the Bible, read the Bible. Ukiulizwa, ulikuwa unasoma gani? Sijui ni Yakobo alichukua mali ya Araba na Maniraba. Sijui ni nani ama ni Goliatho. Uko confused. Because hata huyu Mungu you don't know him. Yeye mwenyewe atajitambulisha kwa watu wale ambao ni wake. Mimi nakwambia Mungu atakianza kushuka, atashukia wale ambao ni wake. Na wacha nikwambie, kuna mtu anaweza kuwa kama mtu mmoja alitupatia hadithi yake ambayo ilikuwa ni ya huzuni sana. Na alikuwa anasema ya kwamba yeye mwenyewe aliishi maisha yote akijiambia ako sawa na anajuana na Mungu na anafanya kazi ya Mungu. Na amekaa, amekaa, amekaa mpaka miaka karibu sijui ni miaka ngapi, miaka karibu 70. Ndiye akasema sijui anasema anaambia Mungu, sasa nasikia sasa nipumzike. Akaambia sasa unapumzika nini? Hakuna kazi umefanya miaka 70. Hakuna kazi. Si unasoma wale wengine katika kitabu ni Zekaria ama ni gani? Si Zekaria, it should be in the book of wanakuja walikuwa wamefunga siku 7, miaka 70 every year. Yes. 70 wanafunga. Sasa wakafikiria, hey, hebu tuende tumuulize kama kweli anatuonanga, because sasa tuko na maisha hapa na hatujashughulikiwa, tuendelee hii mwaka. Akasema hata hiyo miaka mingine ni nani mnashughulikiaga? Mnafungaga juu ya nani? Hata my God. These are very serious matter. Though naiongea juu sitaki umie, nataka ujichekelee wewe mwenyewe. Ni hali ile huko. Kwa sababu mtu wa Mungu ukiishi kutoa sadaka kama hizi unatoa na kuumia na baridi hivi na hujuani na yeye kwa vile ambavyo unafaa kumjua, unafanya vitu za kukopekati kutoka kwa wengine, unakope vile watu wengine wanafanya. Mimi nataka nikuambie, tutajenga church. Hii church itaongezeka, tutafanya vitu zingine za kanisa, tutaongeza mabasi, tutaongeza nini. Lakini wewe maisha yako utakuja kulalamika useme pastor tu ni kuendelea wanaendeleaga. Sasa sisi tu ni kama tuko hapa tu kusukuma gurudumu. Unajua tu lazima tusukume gurudumu. Gurudumu la huduma. Please usisukume gurudumu la huduma kama hujuani na yeye. Mimi sikwambii uokoke tena na kuuliza. Jiangalie ndani yako mtu wa Mungu. This is a very serious thing because Mungu ameachwa na watu. By the way, na watu wale wanamtumikia ni watu wachache sana ikilinganishwa na watu wale wote wanaenda kanisani. Because numbers tuko nazo za watu wale wanaenda church. We have numbers, but we don't have lovers of God. That's the problem. Watu wale wanapenda Mungu ndio hakuna. Lakini followers, watu wa kushangilia, wow! Tukoja uone tutaleta speaker hapa. Tutasema check mic one. Unasikia vile iko poa? Iko poa. This huyu ni God. God mgani? Do you know him? Anaishi wapi? Ndio, sorry, ndio akikwambia siku moja anataka umtumikie, utamtumikia aje? Na ndio unaona kazi yetu watumishi wa Mungu, saa ingine unaweza ona ni kazi ya kukuchokesha kwa sababu kumbe hatuko frequency moja. The God we are talking about, you do not know him. You are on another frequency. You do not know him. You don't. Kwa sababu Yesu anasema hivi, wale ambao wananijua wanajua sauti yangu. Sasa mtu wa Mungu, kama humjui, hata sauti yake utaichukua namna gani? I believe some of you wamekuja kwa sababu wananijua, na kama ungeletewa mtu mwingine Ungesema hapana, huyo si John Thuo, hapana, si huyo. Pastor hapo ametudanganya. Because nini? Unajua vile naongeaga, unajua vile nahubirigi. That's why kuna kiwango tu hiyo umenijua. Sasa naye Yesu anauliza wale ambao, anasema wale ambao wananijua wanaifuata sauti yangu. Mtu wa Mungu, tuko wapi saa hii? Tuko wapi saa hii, mtu wa Mungu? Kwa nini tukuwe na mahubiri inakaa kuboeka hivi jioni ya leo? Uone? Yaani inakaa tu hivi tu, yani tu, ni kama kuchongwa, ni kama kusomewa, ni kama nini? Kwa sababu mimi nakwambia hivi, mimi nakupenda. Hata sikwambii hivi kwa sababu niko 100%. Nakwambia hivyo kwa sababu nataka tutafute Mungu. Because tutaishi kuimbaga kwa church. Tukisema revival inakuja na haitaikuja because watu wale wanafaa kuileta hawajuani na huyo mwenye analetanga, hawajui anakujaga aje, hajui anatembeaga aje. Vitu kidogo zilitushinda, steps kidogo tulishindwa kufanya tumfikie. Tulishindwa, tulilemewa. Wengine bado tuko mbali, mbali tu. Siku ya leo kanisani tumejaa watu walibadilisha Mungu huyu na ndoto na maono. Siku ya leo watu hawanenewi na neno, wananenewa na maono. Nilionyeshwa, naulizaga watu. Hakuna siku yenye utakuja uniambie neno lilikuambia. Niliona. Pastor, imekuwa kwa vita kali sana pastor. Pastor, imekuwa kwa vita kali. Kwanza hii jamii yetu. Unajua kukaa, Alikuwa unajua kwanza kwetu kuna Mumasai na sisi ni Wakamba. Kwanza huyu Mumasai nasikia alitaka Oloitoktok huko na siku nzuri sana pastor. Ndio ninaonaga vitu pastor. Sasa na Mungu alisema namna gani? Na shetani akajua ya kwamba watu kanisani waliacha kutafuta kumjua Mungu, hawajuani na yeye. Walisikia watu wakiongea kuhusu ndoto, wakaleta ndoto. Akaleta ndoto akaiachilia kama ka program kana running church. Sikiliza watu leo kwa church, huyo ni kunenewa, huyo ni kunenewa. Watu wa Mungu, tukiishi maisha ya kuneneagwa, tutasonga mbele siku gani? Because mtu mwingine anakuja anasema nimeona tukikuisha sisi wote. Pastor, niliona kimawe kimetoka juu pastor. Unaona watu wameanza kuhama pande ile kwa sababu anasema nikaona kimekonga pale mwisho pastor. Na kuna mama fulani alikuwa na mtoto. Unaona mama wenyewe wako na watoto. As my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Whom do we follow? There could be. Yes, tumesikia habari zake, lakini hatumjui. Hatumjui. Let us endeavor to connect with God more. Wacha siku ya leo Mungu akusaidie. Jiulize that question in you. Supposedly, akikuja leo atanipata aje? Sisemi haujakuwa ukitoa sadaka, umekuwa. Sisemi hujakuwa ukiomba, umekuwa ukiomba. Sisemi hujakuwa ukikuja kanisani, umekuwa ukikuja. Sisemi hujakuwa ukijitolea, umekuwa ukijitolea. Lakini there could be somebody Mungu anataka kufikia leo ya kwamba how is your relationship with me? How do you relate with me? Kwa nini ninaonaga madharau kama hiyo ninaonaga? Kwa nini unafanya nidharauliwe? Kwa nini unafanya nidharauliwe? Kwa sababu wakati mwingi watu wanaona ni kama ni kweli, ni kama unamjua. Unataka kumrepresent because we will not represent a God that we do not know. PCCI, we cannot represent a God that we do not know. And let me tell you, if all of us peradventure have that blessing of knowing our God in the way that we should, all of us, we are more than enough to subdue this city. 12 men who knew Jesus, he called them to be with them, called them to their friends. Baadaye wakafanyika watu hao wametuhubiria injili mpaka siku ya leo.
Sio wewe na kuchallenge, because I'm somewhere that we are so many, but still the impact. The Church of Christ cannot be felt. Why? There could be a reason. Number one, people profess they know God, na sio Mungu ule ambayo ni Mungu ule anafanya miujiza. We relate with God with some things. We relate God with drum set, keyboard. Kuna mtu atatoka kanisani leo akisikia kuna keyboard, ataenda kutafuta kanisa ya keyboard. Kuna mtu leo kama unajua, ushawahi ona kuna watu wanafuataga kwaya. Nikiwa mimi nikiwa standard 7 nilikuwa napoteaga kwetu kanisani because hata sikuwa nimejua Mungu. Mama alituambia lazima tuoge na sisi tuende kanisani, hata kuacha mtu kwa nyumba, na ni sawa, tukaenda. Lakini kuna kanisa moja ilikuwa inanivutia hapo nyuma ya Catholic. Walikuwa namalizaga saa 3. Akimaliza kwaya inabaki kipractice. Mimi nilikuwa tunakaa. Sasa ningepotea kanisani kwetu, niende nikatafute kwaya. Siku ya leo sijui ukiachiliwa kwa hii mlango utaenda kutafuta nini? Kwa sababu ile kitu utatafuta kupitia kwa mambo ya Mungu, pengine unariletigi Mungu na that way. Unaona kuna watu wanahamaga kanisa, au huko hakuna kwaya, huko hakuna gitaa, huko hakuna viti mzuri ya kukalia, huko mtu apewi maji. The people who relate God with that so such things hawajai kumjua personally. Si watu wanaweza kuwithstand sauti zingine zikikuja. Si watu wako na uzoefu wa Mungu. Yaani wanaweza sema hapa ni nyumba ya Bwana, na hii nyumba ya Bwana wetu nitatumika kwa sababu si kwa ajili ya pastor, si kwa sababu ya watu wale wengine wanani, mimi nitatumika kwa sababu Mungu wewe ndio uliniita. And let me tell you, hilo jambo limenisaidia hata mahali nimekaa. I've been there hiyo miaka nimekuambia. Na nimekuwa na watu wanakuja wananiambia, Pastor, vile watu wanaambia watu, Pastor umeiva, umeiva wewe fungua church. Lakini fortunately mi siriletiki na Mungu juu watu wananiambia. I don't relate with God, my God that way. Watu waniletea instructions. Na hiyo ndio ilinifanya hata wakati mwingine hata prophecy ikiongelewa mahali, wakati mwingine hainistui because mi najua sauti ya Mungu. Wengine hapo yenu wakienda mahali wasikie Mungu ataua watu, utatoka ukilia machozi. Mungu usituue. Na Mungu hawezi kuua watu. Anataka watu wamrende because wewe humjui vile anaongeanga. Humjui. Hapa tu kitu kidogo Paulo, unaona Paulo anaambia Galatia namna gani? Nashangaa. Niliwaachilia ni kama mmejua Kristo. Lakini sasa nashangaa vile mnamuacha Bwana upesi. Ni kitu gani hiyo hata ikiongelewa huko nje unaweza kusimama hapa, nitamserve Mungu hapa nikiwa hapa PCCI kwa uaminifu mpaka siku ya mwisho, kwa sababu ninajua yule ambaye anaitana anaitwa nani na kitu ile atafanya kwangu. Naona masaa imefika. Tutaomba, nitawaombea, tutaanza kuomba Friday, nitaomba Friday na Sunday ndio mtaanza kuomba maombi selectively, lakini kwa sasa wacha tuamini Mungu. Naona hata watoto wameanza kusema time imefika. Hallelujah. Tusipitishe hapo tena ndio waweze kuja kesho. So simameni kwa miguu yetu watu wa Mungu. I know I have challenged you, but I have challenged you in love, because hata mimi hivyo nilisikia na nimewaambia, nilisikia hata ningetafuta mahubiri ingine powerful.